Achana na bile. Jisikilie, jionee na wewe huruma. Maisha unayoishi sio maisha ya kwako. Sio ya kwako maisha ile, hapana. Ruhusu neema ya Mungu itembee na wewe na itembelee nyumba yako leo. Lobi kada baba. Kitambo bado
vita itaisha, kitambo nazo zitakoma, na tena nitalaza kichwa changu bavuni mwake anayenipenda. Nitaziona raha na amani mbinguni hazitakuwepo dhambi. Nitaziona raha na amani mbinguni hazitakuwepo dhambi. Mateso yangu hayazuru tena, nitasahau yote kwake Yesu. Nikisumbuka muda duniani, mbinguni sitaona shida kufa. Na Mungu atafuta kila chozi, ataondoa maumivu yote. Na Mungu
atafuta kila chozi,
ataondoa maumivu yote. Na Mungu
atafuta kila chozi, ataondoa maumivu yote.
Hey,
Sana safi
kisima chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi ukao ndani yangu. Yesu amenifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa rehema yake kubwa.
Nifungua Baba
Yesu amenifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa rehema yake kubwa.
Nifungua
Ni ajabu kubwa kweli, alinisamehe yote juu ya rehema zake nitapata kuingia. Yesu amenifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa rehema yake kubwa. Yesu amenifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa rehema yake kubwa. Haleluya!
Yesu tusaidie Bwana.
Hey, yeah. Haleluya!
Amen, amen, haleluya, amen.
Yesu,
Amen, Baba, amen, Baba, amen. Haleluya, haleluya. Haleluya. Baba, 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 baba. Baba,
Yesu amenifungua Lango zuri la mbinguni, ili niingie humo rehema yake kubwa.
baba, baba, baba. La mbinguni.
Yesu amenifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa rehema yake kubwa.
Yesu wangu, Yesu wangu, wangu.
Neema.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hii haiko mkutano wa kawaida. Ninataka ujue kama mkutano huu ni mkutano wa Mungu mwenyewe. Na ukafika mikutano yenye Mungu mwenyewe ameandaa, pale pale na wewe unageuka wa Mungu.
Wewe unageuka wa Mungu, Mungu anageuka wako, vyake vinakuwa vyako na vyake vinakuwa vyako na wewe vyako vyake kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile ni avance et sur ce unapaswa kusema amina.
Amen.
Mungu aliyekuumba wewe, aliyeniumba mimi, aliyefanya kwamba uwe ungali mzima leo. Bengine hivi bako mafrigo, isonda nde frigo, mwile mamorge bako banarubana na habataki. Haiko kusema kama baliruka bakatukuza bakasifu sana njo bakarubana, hapana. Wakati imebilazimisha, habakufanya dhambi, habakukosea mtu, habakufanya chochote, no. Lakini muda ulifika. Na kama wewe ungali ukitaka kupata somo nzuri, wenda kwa hospitali ya Panzi, wenda kwa hospitali General, pale utapata somo nzuri sana. Mungu amesema hapa, haiko mtu amesema hapa. Mungu njoo amesema. Hata kama wewe umezoea sana, ushazoea vya Mungu na huyapata kitu, ushazoea sana, maisha yako igali chini, mimi nakwambia tembea na Mungu pole pole. Mungu anakupenda kabisa. Mungu anakupangia vizuri kabisa. Mungu anakutayarishia vyema kabisa. Mungu anataka utoke maisha uingie maisha, utoke fasi uende fasi, utoke kiwango uingie kiwango, utoke dede dede uingie. Sijui nani anasikia sema. Ndio maana nakwambia kwenda pole pole. Mkutano ni wa Mungu mwenyewe, ni wa Baba mwenyewe. Alikuita, hakuangalia kimo chako, miaka yako, kwenye unatoka, baba yako, mama yako, dada, kaka yako, nyumba yenu, masomo yako, connaissance zako. No, alituita sote hapa, iko na shabaha. Na shabaha ya Mungu anataka uone upya.
Amen.
Kuna vitu ulitakiwa kuona lakini haukuviona. Na nilianza kuambia kama kusudi upokee, upate na ufike kwenye unaenda, unatakiwa kuona tena uone. Nilikwambia kama haiko kwa bure. Biblia inasema ya kwamba imani inakuja kwa kuona, kwa kusikia, tena kwa kusikia neno la Mungu. Inarudilia kusikia mara pili. Lakini na mimi katika somo langu au somo letu ili juma ni nguvu za kuona.
Amen.
Huwezi kupata kwa Mungu hivi hivi. Kuya hapa. Kuya. Kuya we. Niwaambie Mungu ile hatua unafanya kutoka pale mpaka hapa. Mungu akitaka kufanya kitu hataanzia kwenye watu wanawaza. Mungu anaanzia kwenye anapenda. Mungu hataita mtu kwa sababu iko mtakatifu sana. Chibote hapa kwenye tuko. Mungu angetaka, angesema seme tutapokea au tunabarikiwa kulingana na vile tuko. Kama kuna mtu mwenye angepata kitu. Sie bote tumefanya dhambi na tukapungukiwa na utukufu wa Mungu, ndivyo Bible inasema. Ni kwamba kuna mtu yeyote aliye katikati yetu mwenye alipaswa kupata kitu kwa matendo yake. Tumepata pia tumepata kwa neema ya Bwana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nasema narudia, tumepata vyenye tumepata, au tumekuwa vile tulivyo, au sie tumefika kwenye tumefika, au sie tunakaa pamoja na tunakaa nabo, au niseme tunakuwa na elimu, au tunakuwa na vyovyote, si kwamba sisi tulistahili. Hii kusaidie kwanza kujua kama tu n'es pas excellent plus que les autres.
Hiki kitu kianze kukupatia wewe kujua kama wewe hauko wa ajabu kuliko wengine. No.